Mambo vipi mwanamichezo? Bana, niko na shabiki wa Azam hapa FC, anajiita Mwenezi aka Bigi wa Azam. Bana, kubwa zaidi ni ya kimichezo. Ukiangalia mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Singida Black Stars katika kombe la CRDB, Simba anakufa goli 3-1 dhidi ya Singida Black Stars. Bana, kwema?
Bwana, mimi namshukuru Mungu, sijui wewe ndugu yangu.
Mimi nashukuru Mungu pia.
Au sio?
Bana, Simba Sport Club jana akafungwa goli 3 katika mchezo wa CRDB nusu finali. Mchezo ulikuwaje? Ukiangalia Simba mchezo wa kwanza katika ligi alicheza nao wao, alishinda goli 1. Vipi jana matokeo amekufa tena goli 3, hii kivipi tena?
Unajua nikwambia kitu kimoja. Mechi kwanza jana ilikuwa mzuri. Na kuna muda unatamani mechi kama zile kwenye ligi yetu. Ile ilikuwa ni Confederation, lakini mechi kama zile kwenye ligi yetu Tanzania bara, mechi kama zile zipo nyingi sana. Na unaweza kuzipata. Umeona? Isipokuwa tu kuna mambo huwaga yanatokea ambayo yanapelekea zile mechi kama zile zifanyeje, zisipatikane. Na vitu vikubwa ambavyo vinatokea huwaga kwamba ndio ile kwamba waamuzi wanakuwa wako bias. Yani mwamuzi anachezesha mechi akiwa anajua timu ambayo inatakiwa kushinda ni timu fulani. Umeelewa? Wakati mechi ikiwa inachezwa kila mtu anaruhusiwa kufanyaje? Kushinda game. Sasa angalia kwa mfano mechi ya jana. Mechi ya jana kwa taarifa ambazo niko nazo mimi kama mwenezi wa Azam, taarifa ambazo ninazo. Mechi ya jana refari ambaye alikuwa amepangwa ni refari mwingine. Sijui umeelewa? Ila mpaka kufika jana imepigwa usimu usiku kuuliziwa. Maana kuna kiongozi, unajua wenzetu Singida kidogo wamebahatika, wana kiongozi wao mmoja hivi ambaye yupo kwenye mambo, kwenye mpango wa kiserikali. Naona nikisema hivi kwa kila mtu ashanielewa. Wanaye kiongozi wao mmoja pale. Kwa hiyo yule inaonekana alihoji. Taarifa zinasema alihoji, kesho tunaenda kucheza mechi na Simba. Refa wa mechi ya kesho nani? Umeelewa? Akitaka kufahamu. Akapewa taarifa kwamba refa wa mechi ya kesho kuna mwanadada mmoja alikuwa amepewa ile mechi. Mwamba akasema kabisa hiyo mchezo ufe, yani hiyo kitu haitakiwi kabisa. Mleteni refari bora ambaye mnajua ni miongoni mwa marefari wenu bora, haje kuchezesha mechi. Na kwenye kupendekeza akapendekeza jina la nani? Arajiga. Basi kwa sababu yule bwana ndo hivyo kiongozi mkubwa na anasikilizwa na ana nguvu. Yani unajua ana nguvu kwa upande wa kisiasa, ana nguvu mpaka kwenye upande wa michezo. Kwa hiyo kutoka nguvu yake ikasaidia kushawishi, ameshawishi. Baadaye Arajiga anakuja kupata mechi, taarifa ya mechi kwamba anachezesha ile mechi ya nusu finali saa 6 usiku. Ndo anajua Arajiga kwamba mimi kesho nipo kazini. Sijui unanielewa? Yaani saa 6 usiku Arajiga ndo anajua kwamba kumbe kesho mimi naingia kazini. Saa 12 alfajiri Arajiga anachukua ndege pale. Uwanja wa ndege anachukua ndege ndo anaenda zake wapi? Kituo cha kazi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba kumbe marefari bora wote sisi tunawafahamu. Na wanajulikana marefari ambao wanaweza kufanya kazi kwa uweledi. Lakini kinachonisikitisha sio Arajiga, performance ya Arajiga jana ni mzuri. Yaani performance ile sio kwamba anaiweza Arajiga peke yake. Yaani hiyo ndio siri ambayo watu wengi wanataka kupindisha pindisha. Mimi nakwambia kiuhalisia, performance ya Arajiga jana sio kwamba anaiweza Arajiga peke yake. Marefari wale akina Risasi, akina Kayoko wale wote wanaweza kuchezesha vile mpira. Ila shida wanachezesha mechi kwa maagizo. Nenda kachezesha hii mechi, hii mechi mshindi anatakiwa kuwa mtu fulani. Kwa hiyo kwa vyovyote utakavyofanya, fanya juu chini, lakini kaa ukijua mshindi anabidi awe huyo mtu. Pale ndo mambo huaga, mambo yanaharibika. Ndio inafikia stage mpaka unaona kuna kamati za marefari kabisa, yani mtu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya marefari anakasirika timu kuahidiwa hela. Sijui umeelewa? Yani ana mind kwa nini timu imeahidiwa hela. Hasa wewe kama unakasirika timu kuahidiwa hela, unataka waahidiwe nini hao watoto wanaenda kucheza mechi ngumu? Bonus ya mchezaji kwenye mechi nini? Fedha. Hakuna kitu kingine, utamwahidi nini za mchezaji? Lazima apate motisha ya kufanya kazi. Leo hii anakuja mtu kama vile mwenyekiti wa kamati ya marefari anakasirika. Kwa nini timu ndogo zikicheza na hizi timu za Kariakoo zinaidiwa hela? Hii mbona inakuwa ingia klini? Umeona? Kwa hiyo mimi mechi ya jana nimeipenda. Nimeipenda kwa sababu mpira ndio unatakiwa, na nakuhakikishia kama mpira wa Tanzania ukiwa unachezwa kwa level ile, mpira wa Tanzania ukichezwa kwa level ile, level ambayo hakuna dhuluma, hakuna mtu anakasirika kwamba matokeo yametokea leo, yani mtu anaondoka pale uwanjani akiwa amekunja nafsi yake. Jana Simba kafungwa, ameondoka amefurahi. Yaani kafungwa mwenyewe amefurahi. Umeelewa? Kalizika na kipigo, yani kaona kabisa kapigwa, kuoneshwa kabisa kwamba wewe ili jambo hapo kwa leo sisi tuko juu zaidi yako wewe. Umeona? So anapiga matani ya ajabu, so ana tani rafiki yangu. Amepiga tani moja Soa.
Sijui ni bwana. Nikajiuliza swali yote anatani vile Soa akiwa Singida. Je, akiwa kwenye uwanja wa Azam Complex, uwanja una TV au sio bwana, uwanja unawaka waka pembeni, yule Soa atakuja kuonekana kwa kiasi gani? Mimi nakwambia wewe, Soa ile turning aliyopiga jana kwenye uwanja ule. Akija Azam Complex, Jonathan Sowah turning zile. Awe hatari. Muulize hajawahi kucheza kwenye uwanja wenye TV yule. Ghana hakuna kiwanja ambacho kina TV pembeni. Hapa Tanzania bara uwanja ambao una TV pembeni, huu Azam Complex ndo kuna video nje. Kwa hiyo najiuliza Jonathan Sowah akiwa ndani ya viunga vya Azam Complex akiwa anaidumia Azam FC, turning kama zile zitakuwaje? Kwa hiyo na amesema hana mkataba na mtu yote, amethibitisha kwamba hakuna timu ambazo zimempelekea ofa. Kwa hiyo sisi hatuna baya, tunajua mambo mazuri yanakuja.
Na katika mchezo uliopita kwamba Simba alishinda goli moja, kwamba wamesema waamuzi huwa wanatumika ni wanachezesha kwa maagizo, kwamba ule mchezo uliopita Simba pia marefa alikuwa na maagizo, ndio maana Simba aliondoka na ushindi.
Ndio pale ambapo najiuliza swali moja, hata mimi najiuliza swali moja ndugu yangu. Simba aliondoka na ushindi mechi iliyopita. Mazingira ya ushindi ambayo aliyapata Simba kila mtu ameyaona. Umeona? Hakuna mtu mmoja, hata washabiki wa Simba wenyewe. Kuna baadhi ya vipindi vya michezo nimevisikia, ila ninaye rafiki yangu mimi ambaye ni mshabiki wa Simba, anatoka kuangalia mpira, mimi nilikuwa kwenye kazi zangu. Anatoka kuangalia mpira, mimi sijaangalia mpira hapo. Anatoka kuangalia mpira ile mechi, ananiambia da mwanangu. Nikamwambia vipi? Ah, mwanangu tumebebwa. Sijui umeelewa? Yaani ni mshabiki wa Simba Sports, timu ambayo imeshinda ni timu yake, lakini ananiambia kabisa da mwanangu tumebebwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hapo unapata picha jinsi ambavyo mpira unatia aibu. Yaani mpaka wale wenye timu yao wenyewe wanaona kabisa hii ni mbeleko. Sasa huu mpira wa aina gani rafiki yangu? Maana
Kwamba wenyewe pia mashabiki huwa wanajua kama timu yao imebebwa, ila kiushabiki ile, yani kama anaficha madhaifu ya timu kwamba ni sahihi kwamba wanashinda kihalali.
ndo shida ya mashabiki ya mitimu ya Kariakoo. Yaani unajua ndio maana nasema mimi washabiki wa timu za Kariakoo sometimes mabicho yao yanakuwa kama vifuniko vya shingo. Yaani sio kichwa ambacho kinafanya kazi kufikiri. Yaani kweli kabisa wanaona kabisa kwamba pale amebebwa. Wapo ambao kweli wanakuja wanakuambia mwanangu tumebebwa. Lakini katika timu ambazo zinaongoza kuhalalisha makosa, sawa? Yaani mshabiki wa timu za Kariakoo za wa Simba wa Yanga ni mzuri kwenye kuhalalisha kosa lake yeye moja kwa kuyaorozesha makosa 10 ya mwenzake ili yeye lake yeye moja lionekane kuwa la halali. Sijui umeelewa? Yaani kwa mfano ukimwambia Simba umebebwa juzi. Umeona kabla ya mechi ya jana, umwambia umebebwa juzi. Umeelewa sijui? Yeye atakwambia ah wewe yaani kama ukiwa mshabiki wa Yanga. Wewe mbona umebebwa? Anaanza kumtajia mechi. Na ni kweli kwamba Yanga hizo mechi zote amefanyaje? Amebebwa. Kwa hiyo hiyo ndio style ambayo inatumika kwenye mpira wetu. Yaani mshabiki wa Simba anatumia mechi za Yanga kuhalalisha madudu yake, mshabiki wa Yanga anatumia mechi ya Simba kuhalalisha madudu yake. Na ndio anasonga hivyo, anaenda hivyo. Ndio mpira wetu unapoharibikia hapo. Sijui umeelewa? Lakini kama ingekuwa unaonekana kabisa bidi ifuatike haki, ifuatike haki. Simba na Yanga magepo ambao wanatengeneza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yaani inafikia stage leo hii Simba na Yanga wameiacha timu ambayo inawafuatia wao kwenye compete. Maana sasa hivi kwenye kubingwa wanagombea wao peke yao wawili. Lakini kuna gap almost ya point karibia 10 mzima. Sijui umeelewa? Point karibia 10. Lakini hizi point 10 zote ambazo zimekaa ile gap, unajua zimekaaje hizi point 10? Lakini unagundua kwamba kumbe wao wakicheza refarii anakuwa wa upande mmoja. Ndio maana mimi nawaambia watu, unajua kuna hiyo hoja natamani sana atokee mtu kama anaweza kunijibu anijibu. Umeona? Hamna hoja ambayo siipendi na kuisikia mpaka kwenye vyombo vya habari tena vikubwa. Wanakwambiaje? Marefali wa Tanzania hawajui. Umeelewa eh? Kwenye mechi zote marefali wanafanyaje? Wanakosea. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama mechi zote wanakosea, maana yake automatically marefa wanafanyaje? Hawajui kuchezesha mpira. Kitu ambacho mimi sikifanyaje? Sikikubali. Kwa sababu gani sikikubali? Umeona Arajiga? Arajiga kuna hajawahi kuchezea Bazabu unafikiri? Arajiga amewahi kula bani yule kuchezesha mpira. Umeelewa sijui? Amewahi kufungiwa kuchezesha mpira kutokana na madudu aliyofanya. Arajiga sema kutufanyia mambo ambayo yaliweki mechi na Simba kule wapi kule. Ilikuwa ile mechi ya kombe la finali la kombe la FA kipindi kile. Akina Bruce Kango wamekaa wanazuia mpira, akina Miquissone wameanza mpira haraka haraka. Wameenda kutufunga goli hata alieleweki. Umeelewa? Akina Arajiga ndio alikuwa katikati ya uwanja na goli akalikubali akaweka kati. Sijui umeelewa? Lakini sasa kwa nini wakati anafanya mambo alifungiwa? Kwa nini leo Arajiga anaweza kucheza mpira? Unagundua kwamba marefali wa Bongo sio kama hawawezi, wanaweza. Ila kwa sababu ndo anakuja nini maagizo. Sasa shida yangu mimi nasema kitu kimoja. Washabiki ambao wanasema na viongozi pamoja na waandishi wa habari ambao wanasema kwamba marefali wa Bongo hawajui kuchezesha mpira, hawazibebi Simba na Yanga. Maana wakiwa wanatoa hoja hiyo wanasema kwamba sio kama wanazibeba Simba na Yanga, ila hawajui kuchezesha mpira. Mimi hoja yangu ipo hapa. Nitajie siku ambayo unakumbuka kwenye kumbukumbu yako mechi ambayo imechezwa aidha iwe ya Simba au iwe ya Yanga dhidi ya timu ya daraja la kati na madaraja ya chini, Hiyo mechi ambayo iliisha kwa kosa la refari kusababisha Simba au Yanga kupoteza pointi 3. Mechi gani? Wewe unakumbuka hiyo mechi? Huwezi kuikumbuka. Yaani mechi hiyo haipo, na kama ipo basi kwenye miaka 6 unaipata mechi? Kwenye miaka mingapi unaipata mechi?
6.
Ukiongea hoja hii ndo kuna watu watakwambia oh, Mbeya City yule nani yule steka wao sijui nani Mwegane sijui alifunga mechi na Simba. Imagine mtu anakutolea mfano wa mechi ya Mbeya City. Mbeya City hatupo naye kwenye ligi toka mwaka gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu hayupo, lakini ndo mechi anakutolea Mbeya City. Sijui umeelewa? Watatafuta mechi, utakutaja mechi ya Stendi. Yaani ni mechi ambazo zimepita miaka 50 na kuhusi, mechi hazijulikani zimechezwa lini, miaka mingapi nyuma. Kwa hiyo mimi nasema Simba na Yanga ndo wanabebwa kwa sababu refarii wanazibeba Simba na Yanga, lakini hauoni wakikosea dhidi ya Simba na Yanga wao wapoteze point. Lakini refarii leo hii Azam anaweza akacheza mechi. Umeelewa sijui? Singida anaweza akacheza mechi. Sijui umeelewa? Mnani ya wa Ken Gold anaweza akacheza mechi. JKT Tanzania anaweza akacheza mechi. Wale mechi zao wakicheza inaweza katokea blanda kweli kabisa refarii. Sijui umeelewa? Anaweza anafungwa Azamu, anafungwa JKT Tanzania au anafungwa Ken Gold kwa upuuzi wa refarii. Sijui umeelewa? Lakini itakuja kutokea mechi nyingine tena. Refari hawa hawa watakuja kufanya blanda itakayopelekea Azamu, JKT Tanzania au Ken Gold wanapoteza wao mechi. Sijui umeelewa? Yaani kuna siku alipata faida na kuna siku aliathirika na refari. Lakini haukuti hata siku moja refari kila siku wanatoa faida kwa Simba na Yanga. Lakini haukuti hata siku moja Simba na Yanga wanaathirika na matatizo ya marefari. Sijui umeelewa? Yaani haukuti hiyo zana. Kwa hiyo ndio maana nasema kibongo bongo wasitaki kutuambia. Yaani wasitaki kuhalalisha upuuzi wao kwa kutaka kusema kwamba eti watu refari wao wanakosea kwenye mechi zote. Uongo, unafiki, uzandiki na haufai kusikilizwa.
Waga wanasema kuwa ni makosa ya kibinadamu.
Uongo. Yes, wanasema makosa ya kibinadamu, lakini makosa ya kibinadamu ndio yanafanisha upande mbili tu.
Simba na
Simba basi. Yaani hata unavyoona hizo complaint sasa hivi za Yanga, sijui wanarukaruka, wanatia makelele, sijui tumeonewa, kwa nini sio kufanya kufanyaje? Ikifika zamu ya Yanga kwenye ligi kuu Tanzania, utamuimba kama leo unavyomuimba Simba. Ikifika zamu yake tu, kwa bwana msimu huu zamu yako wewe kwenda kuchukua ndoo, utamuimba kama unavyomuimba nani? Unavyomuimba Simba msimu huu ambaye yeye ndo amepangwa kwenye listi, amewekwa pale kwa bwana msimu huu zamu yako kuchukua kombe. Ila tuna amekutana mtihani sasa. Huu mtihani ndo ndugu yangu Simba naonea huruma. Yaani wanapambana na mtihani mgumu kweli kweli na sijui watautoboa vipi mtihani huu.
mtihani gani?
Mtihani kwamba yani kwenye zamu ilivyopangwa wamekubaliana, lakini shida kwamba mwananchi bado kikosi chake bora. Booster yake bado mwananchi iko vile vile hataki na maadamu maka akitaka kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa. Na walijipanga hivyo, japo wamefeli wamedondokea pua. Maka kule wamepasuka tiki tiki Yanga kule. Umeelewa sijui walipanga kuchukua ubingwa wa Afrika mwaka huu. Lakini maskini ya Mungu chali.
Potea.
Umeelewa sasa tena kupotea wamepotea asubuhi kabisa lukweli, chali kwao. Sasa kile kitendo kile Yanga ndio kinawafanya wanakuja kama mbogo kwenye ligi kuu Tanzania bara na kombe la Confederation. Yaani mule ndio uambii kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema wewe kwamba umepanga sijui mpango, lazima wewe tupange mambo ya foleni, zamu yangu mimi sasa hivi kiisha ndio tutakuja zamu yako. Yanga haelewi. Kwa sababu kitendo cha Yanga kufeli kwenye klabu bingwa, kitendo cha Yanga angefeli kwenye kombe la shirikisho ili hapa CRDB, Yanga angefeli kwenye ligi kuu Tanzania bara, automatically miongoni mwa misimu mibovu ya Yanga kuwahi kutokea ni pamoja na msimu huu. Sijui umeelewa? Yaani ungekuwa ni msimu wa hovyo kwa nani? Kwa Yanga. Sijui umeelewa? Lakini sasa kwa mazingira kama haya ambayo yanatokea sasa hivi, Yanga ashajiona amefeli kwenye klabu bingwa. Ndio maana Yanga anafanya juu chini, nguvu zote kahamisha kwenye ligi kuu. Na nakwambia kwenye shughuli ile pointi moja ya Yanga ambayo imekaa pale kileleni, ile pointi moja ya Yanga iliyokaa pale kileleni ile, kazi ipo ile pointi moja.